Aliyekuwa afisa mkuu wa kampuni ya Safaricom Bob Collymore hatimaye amejiunga kwenye orodha ya Wakenya maarufu waliotaka miili yao kuchomwa. Mwili wa Bob uliteketezwa katika makaburi ya Kariakoo jijini Nairobi. Mwili wa mwenda zake ulichomwa kulingana na wasia aliyoutoa kabla ya kifo chake. Afisa huyu mkuu wa kampuni ya Safaricom ni miongoni tu mwa Wakenya maarufu ambao miili yao iliteketezwa kama ilivyokuwa ridhaa yao. Miongoni mwa Wakenya ambao miili yao iliteketezwa ni aliyekuwa Profesa Wangari Maathai, aliyekuwa mwanasiasa Kenneth Matiba, Peter Okondo na aliyekuwa askofu wa kanisa la Kianglikani Manasseh Kuria na mkewe Mary Kuria. Hali hii ya kumteketeza maiti huanza na ibada ya kumwombea marehemu, na baada ya maombi basi mwili wa marehemu huwekwa kwenye troli na kupelekwa kwenye tanuu la moto ambapo zaidi ya lita 40 za mafuta ya dizeli hutumika. Mchakato huu huchukua zaidi ya saa 1.5 ambapo mwili huteketezwa ndani ya jeneza na mwisho jivu la marehemu hukusanywa na ndugu na familia zake. Aina hii ya maziko ilianzia Uchina karne ya 18 kabla ya Kristo na imepata umaarufu katika karne hii ya 20 katika nchi za Ulaya kama vile Uingereza, India, Japan na kadhalika. Kulingana na takwimu za utafiti zilizofanywa na asasi ya uteketezaji wa maiti Uingereza, yani Cremation Society of Great Britain, Japani ndiyo inayoongoza katika aina hii ya mazishi kwa takriban asilimia 98. Na kwa sasa ni nchi 31 tu duniani ambazo mazishi ya aina hii hufanyika. Hata hivyo, baadhi ya imani za dini kama vile Uislamu na Ukristo zinapinga aina hii ya maziko. Nikiripotia Jumuiya ya Kiswahili, mimi ni Sadam Muballe.